Wa hapa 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 Ikwiriri ndo nyumbani kwangu. Nilikaa Muhoro kule. Karibu sana. Nipo Ikwiriri sasa hivi kama mwaka, nimekuja mwezi wa 8. Nashukuru nimerudishwa nyumbani. Lakini zaidi nimshukuru kwanza Mheshimiwa Mchengerwa, mbunge wetu. Zaidi ya hapo nimshukuru mama, kwa sababu wakati naleta Ikwiriri nilibishabisha kidogo. Na sababu za kubisha zilikuwa tatu tu. Cha kwanza nilimwambia Mheshimiwa mkurugenzi, unanipeleka Ikwiriri, Ikwiriri mimi napajua nyumbani. Idadi ya watu wa Ikwiriri na kituo cha Ikwiriri hatuwezi kumaliza tatizo la dawa. Kama utaniruhusu, kabla sijafika, ruhusu niweke duka la jamii ambalo litakompensate shortage ya dawa. Mkurugenzi akasema haina shida, ukitoka mtaniona. Sambamba na hilo nikamwambia napita sana Ikwiriri. Vituo vyote vya afya Ikwiriri vina korido, mgonjwa akifika OPD akiwa mahututi anatiwa katika kitanda anaburuzwa mpaka odini. Lakini Ikwiriri wanabebwa mgongoni wagonjwa. Sasa mimi mwenyewe nazeeka, nitaweza kubeba wagonjwa? Ninachokuomba, kabla sijafika Ikwiriri unisaidie tukajenge korido angalau tu ile njia ya kuwapitisha chini. Nikaambiwa usijali, utapewa. Na la mwisho, pana matatizo mawili matatu hapa nilikuwa naomba, nilimuomba ili nikapanyooshe, naomba unipe ushirikiano. Kwa hilo nashukuru amenisaidia. Kwa hiyo nilipofika Ikwiriri, cha kwanza nilianza na duka la dawa la jamii. Lipo nje mtaliona, tulilifungua. Ili duka wengi wanadhani linafanya biashara, lakini upande biashara, upande kwangu mimi naita kikubwa. Unajua mtu ukija hapa kwa idadi ya watu wa Ikwiriri na hali, unajua hiki wengi wanadhani hospitali. Ikwiriri bado ni kituo cha afya, ndivyo kinavyosomeka. Katika wilaya tuna hospitali moja tu ya wilaya ambayo ni Utete DC. Hatuna hospitali nyingine. Hiki ni kituo cha afya. Kwa hiyo mipango yote ya halmashauri mpaka wilaya, taifa inahesabu Ikwiriri ni kituo cha afya. Kwa hiyo bajeti tunayopewa ni kituo cha afya. Lakini ukichukulia uhalisia watu wanaotibiwa hapa, maana kumbuka nilikuwa naangalia takwimu ya mwezi uliopita, sisi hapa tumetoa wilaya mzima tumetoa damu uniti 380. Lakini Ikwiriri peke yake uniti 300. Maana yake hizo 80 peleka Utete, Nyaminyiri na Muhoro. Ikwiriri tu peke yake 300. Kwa hiyo unaona kazi zetu ni kubwa kuzidi hata hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nashukuru tukaweka duka tukiwa na maana nini? Mtu anapokuja hapa tunatarajia atapata dawa dirisha la dawa. Lakini kukiwa na shortage basi asihangaike mitaani, aweze kulipata hapo. Kwa awamu ya kwanza nilipewa milioni 23 kujenga slabu, njia ya watembea kwa miguu. Tulipambana mpaka ile milioni 23 ilipoisha, hii njia ya kutembea watembea kwa miguu kwa level ya chini tu za watu kupita. Kwa hiyo badala ya kuwabeba mgongoni tukaanza kuwatembeza katika viti. Nashukuru juzi tukaongezwa milioni 35, tumeweza kumalizia hiyo njia ya watembea kwa miguu kuanzia kupaua umeme mpaka kuwezeka kila kitu. Kwa hiyo njia ya watembea kwa miguu imekamilika. Lakini hatukuishia hapo. Serikali hii sikivu, pamoja hiki ni kituo cha afya. Tuna hospitali ya wilaya tumejenga jengo la x-ray, imefungwa x-ray ya kisasa na ultrasound. Lakini kwa ukubwa wa Ikwiriri na shida ya Ikwiriri bado serikali imeamua kujenga jengo la mionzi, yani x-ray na ultrasound hapa Ikwiriri. Kwa hilo mimi nasema tumpongeze sana mheshimiwa kwa hiyo juhudi. Nadhani ukipita vituo vya afya kwa Tanzania, kwa mkoa wa Pwani, tukiondoa hata Kibiti pale hawana, ni Ikwiriri tu. Unaona? Kwa hiyo tumepatiwa hiyo hela, tumejenga jengo la x-ray, tulipata milioni 140. Jengo hilo tunamalizia sasa hivi na tunakabidhiwa tena milioni 180 kwa ajili ya kwenda kununua x-ray. Kwa hiyo nadhani by mwezi wa 10 tutaanza. Sambamba na hiyo tuna EMD ambayo Tanzania mzima imejengwa Ikwiriri tu kituo cha afya. Kwingine kote imejengwa wilayani. Tunatarajia mwezi wa 10 kwa sababu tulikuwa na shida ya watu mafunzo. Wameshaenda wamerudi wiki iliyopita. Mwezi wa 10 tuliongea na mkurugenzi, jengo tumemaliza, hatuna furniture. Lakini ameahidi Mwezi wa 10 tarehe 1 tutafungua NMB. Kwa hiyo emergency itafanyika hapo. Nadhani muda hautoshi, nadhani mupite.
Sawa, twende sehemu nyingine.
Huu mlango mnaoona ni milioni 10. Ndio mlango wa X-ray. Unafunga hapa kwa ajili mionzi isitoke.
Na sisi tunajifungua kwa operation ndio mnatuingiza huko.
Huku ni X-ray.
Ah, twende nyingieni tu.
Hapa tunakuwa tunasubiria jibu
Hapo niko na mwenyewe mabilioni yake.
tatu tukuja.
Safi kabisa.
Kama hao wagonjwa watakuwa wengi, labda imepatikana ajali, wanaingizwa hapo.
Wakipata ajali wanaingizwa wapi?
Kama
Humu.
watajazwa hapo.
Na umeme upo. Safi kabisa.
Soketi umeme
Tukague. Nakagua jengo kumbe umeme hamna. Niko makini katibu. Na maji yapo.
Kwa hiyo wagonjwa watajazwa hapa,
Tuwezi kuingia hospitali tusikague maji yapo, wamama wetu watakuja watateseka.
wale majeruhi watajazwa hapa. Hapa tunaita chumba cha kuwasoti.
Safi kabisa.
Tumeletewa, inawezekana kati yao wengine hali mbaya, wengine wamekufa, wengine wanajiweza. Wale waliokufa tutawatoa mlango huo, wanaenda chumba kile kule.
Aha, mochwari.
Wale wazima tutawatolea hapa, tunaondoka nao.
Sawa. Chengelo oye. Tuone na vitanda vya mama.
Hivi vitu vimeletwa tayari, vingine tumevifungia tu hapo kwa ajili ya usalama, lakini mheshimiwa ametuletea kila kitu na vyote vimesha,
Mbunge huyo, mbunge wetu. Kaleta vingapi?
yaani kila kitu unachojua kwa ajili ya uhai wa binadamu, mpaka X-ray huko ndani.
Maskini.
Hivi sasa shida yetu sisi watu kujifunza, wameshapelekwa Muhimbili, wamejifunza, wanajifunza.
Jamani. Hongera sana.
Yuko hapa, kuna mitambo huko kuiona ya oksijeni huko nyuma. Kwa hiyo tunachomeka hapa oksijeni, tunamwekea mgonjwa. Kwa hiyo kila kitanda kimefungwa mtambo wa oksijeni.
Na hapa unachomeka nini? Zote zinahusiana na
Hii vacuum, labda mgonjwa anavuta vitu, kwa hiyo tunaweka vacuum kwa ajili ya kumnyonya kama ana nini, unaona.
tunatakiwa kujua Aha.
Kwa hiyo tunaweka humo, unaona. Hiyo kwa ajili ya kumwangalia mgonjwa. Na hii hivi vyumba tuna ICU tatu. Vyumba vitatu ambavyo hiki hapa, cha tatu kile pale. Hapa ni nursing station ambaye nesi atakaa hapa kwa ajili ya kuwaangalia hao wagonjwa wake. Sema tu hatujamalizia oxygen. Kwa hiyo ikifunguliwa watu wa humu ndani pale leba, kule theater, wodi ya watoto, kuna pipe hizo zimepita humu. Kurudi kuna gharama kubwa. Kwa hiyo nikamwambia bora tutengeze kabla, kwa sehemu zingine wanatengeza kaplanti kao ambako oxygen inazalishwa hapo hapo na inajazwa hapo hapo.
Tupeleke kwenye
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni IKWIRIRI Center, tumekuweka kwenye ramani.